Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa wewe ambao unaendelea kutuandikia maoni yako kupitia JAhctive TV. Bado tunaendelea kukujuza kilicho bora zaidi. Hakikisha basi unagusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini kubwa na la zaidi ni mchezo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC ambao unaendelea hivi sasa, na ni kwamba tayari Young Africans wanaongoza kwa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Fiston Mayele pamoja na Djumaa Shaban Soda ya Pemba, yakiweka mbele basi Young Africans katika mchezo huu wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, huku goli la kikatili kabisa likifungwa na Fiston Mayele kunako dakika ya 38 ya mchezo, na likiwa ni goli la tatu kwa Fiston Kalala Mayele kunako upande wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Mambo yakiwa ni moto kweli kweli, lakini ligi hiyo ya kandanda inaendelea huku Mtibwa Sugar wakitota kweli kweli na matokeo haya ambayo tayari wamekwisha kupata mpaka hivi sasa. Dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwepo vipi? Tunaendelea kuzifuatilia hapa na tutakujuza zaidi basi vile ambavyo mambo yatakwepo. Cha msingi endelea kusubscribe channel yetu, endelea kuwa karibu kabisa na channel hii, tukiendelea kukujuza mengi zaidi na vile ambavyo mambo yatakwepo. Kumbuka tuna mengi ya kukujuza hapa kuhusiana na mtanange huu, lakini Fiston Mayele amefunga bao moja kali kweli kweli, na ni bao ambalo kimsingi limeweza basi kuinua shangwe la wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa mambo yanaendelea kutakata pale, Mtibwa Sugar wakiwa nyuma, lakini je, dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwaje? Tusubiri pia tuone vile mambo yatakavyokuwa, huku pia wachambuzi mbalimbali wakiendelea kusema kwamba Fiston Kalala Mayele ni striker wa mpira, na hata Shaffih Dauda pia akionekana hivyo akisema katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akisema itoshe kusema striker wa mpira, as simple as that. Ndio hivyo ambavyo ameandika basi Shaffih Dauda. Na una maoni gani juu ya Fiston Mayele hususan katika goli lake kali kweli kweli ambalo amelifunga? Tuandikie basi maoni yako hapa, goli likiwa ni gumzo kweli kweli, lakini pia free kick ya Djumaa Shaban kunako dakika ya 33 ya mchezo na yenyewe pia ikizaa bao kwa upande wa Mtibwa Sugar. Tuandikie maoni yako hapa kupitia JAhctive TV, tutayatazama, lakini kumbuka kusubscribe channel hii. Endelea pia kuwa mwanafamilia na utaendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.